Ndugu zangu katika imani, wa akhiran, na mwisho kabisa, napenda kuacha mfano namudhajun fi kadhmi lghaidhi, mfano ambao wa kudhibiti hasira, min hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas bin Malik, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik radhiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo, amesema kuntu amshi ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa natembea pamoja na Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Wa alayhi burdun najraniyun, na Mtume ikiwa amevaa kilemba ambacho kimenunuliwa kutoka An-Najrani. An-Najrani ni sehemu ambayo inapatikaniwa kwenye nchi ya Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa kilemba hicho. Ghalidhul hashiyati, ni kilemba ambacho kina ncha ndefu, yani upande wa kulia na kushoto kile kilemba kina ncha ndefu namna hii. Fa adrakahu a'rabiyun, akakutana na mbedui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbedui huyu maana yake ni yule Muarabu wa mashambani kule, sio wa mjini, ni Muarabu wa mashambani kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mbedui huyo. Fajadhabahu jadhbatan shadidatan, mbedui akamshika matai Mtume sallallahu alaihi wasallam, matai ambayo alimdhibiti kisawasawa. Yani kumshika mtu matai ni kukusanya nguo ya upande wa kulia na kushoto, kisha ukazikusanya ukaziweka sawasawa namna hii, ndio kumshika matai mtu. Mbedui yule akaja akamshika Mtume matai sallallahu alaihi wasallam, hata nadhartu ila safhati atiqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema mpaka naangalia umu ubavuni mwa shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kad atharat bihi, hakika ameathirika, kuna alama zimetokea. Hashiyatu ridai min shiddati jadhbatin, imetoka ile alama ya kushikwa matai kutokamana na ncha zile ambazo kwamba ni za kilemba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha yule mtu akasema, murli min mali llah Muhammad, amrisha kwa ajili yangu kutokamana na hii mali ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi indak, mali ambayo kwamba Allah amekupa wewe mali kama hiyo. Maana yake afanye nini? Apewe mali kama ile. Yani unatembea chef, from nowhere, mtu hajulikani ametokea wapi, amekuja amekushika pap, alafu anakwambia ile mali aliyokupa Mwenyezi Mungu nataka uamrishe vijana wako wanipe hiyo mali mara moja. Kwa kalika hapo hapo, kwa kalika. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawabu gani ambalo alilirudisha kwa mbedui huyu? Faltafata ilaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka kwa mbedui yule. Fadhahika, Mtume akacheka. Allahu akbar! Mtume akacheka, yani ameshikwa matai mpaka alama zimetoka kwenye shingo yake. Anageuka anamwangalia mbedui ambaye anayesema apewe mali ya Allah, ambayo Mtume ana mali hiyo ya Allah. Kisha Mtume anamcheka Myahudi nani, mbedui kama yule. Thumma amara lahu, kisha Mtume akaamrisha kwa ajili yake, biatain, achukuliwe mali kwenye baitil mali, apewe mbedui kama yule. Haya, njoo mimi na wewe twayaweza haya? Watembea, mara ametokea mtu hata hujui katokea wapi, shekhe. Pap! Tena jalia uko na mke wako shekhe, watembea namna hii, pap, mtu katokea kwa nyuma kakudhibiti kisawa sawa, na kuuliza wewe shekhe, je, una uwezo wa kudhibiti nafsi yako? Je, una uwezo wa kudhibiti hasira zako? Ucheke kama alivyocheka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi, kwa 1000 ni mmoja peke yake. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika. Muhammad, ungekuwa na moyo mgumu, Muhammad, ungekuwa na roho mbaya, hauna sahaba ungekuwa naye Muhammad, hakuna mtu angekufuata, kila mmoja angekukimbia Muhammad.
Lakini kwa moyo uliokuwa laini, kwa moyo uliokuwa na huruma, leo ummati Muhammadi ndiyo umma ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam atakwenda kujisifu kwa wingi wa ummati Muhammad. Kwa hiyo wapenzi katika imani, kuna umuhimu wa kudhibiti nafsi zetu, kwa sababu yote yanayotokea ndani ya familia, baba akamuacha ambaye ni mke wake, mtoto akatengana na mzazi wake, rafiki akakosana na rafiki yake, ndugu akatengana na ndugu yake, yote haya yanakuja ni kwa sababu ya kushindwa kudhibiti nafsi zetu. Hadithi ambayo nilioisoma utakwenda kuipata, ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3149. Vile vile Muslim utaipata kwake kwa nambari 1057.